Eneo linauzwa Kigamboni Mwasonga, bei milioni 350. Eneo letu ni hili, eneo lina ukubwa wa eka 14, ndani yake lina nyumba. Nyumba yetu ni hii. Hii nyumba ina vyumba vitatu, vyumba vyote ni master, sitting room, dining room, toilet public, jiko na store. Eneo hili lina ukubwa wa eka 14, bei milioni 350. Eneo linaangalia barabara kubwa kama unavyoona, barabara kubwa, maji na umeme vipo. Eneo lina ukubwa wa eka 14, bei milioni 350, Kigamboni Mwasonga. Eneo ni zuri, ndani yake lina hii nyumba. Ndani ya eneo letu kuna hii nyumba. Nyumba hii ina vyumba vitatu, vyumba vyote ni master, sitting room, dining room, toilet public, jiko na store. Nyumba yote iko ndani ya fence, iko ndani ya fence. Hapo kwenye nguzo ya umeme ndo barabara kubwa, kwa hiyo inaangalia barabara kubwa. Eneo lina ukubwa wa ekari 14. Maji na umeme vyote vipo. Sasa naingia ndani ya hii nyumba. Ukiingia ndani ya nyumba yetu, hapa ni sitting room, alafu dining room hii hapa hii, kisha imeungana na jiko. Hili ni jiko. Jiko kama unavyoona, kuna kwenda vyumbani. Vyumba vyote ni master. Chumba cha kwanza ambacho ni master, hii ndio master kubwa. Master kubwa hiyo. Chumba cha pili ambacho nacho pia ni master. Chumba cha pili ambacho ni master. Chumba cha tatu nacho pia ni master. Chumba cha tatu ambacho nacho pia ni master. Publictoilet. Muonekano wa nyuma wa nyumba yetu. Muonekano wa nyuma. Niko upande wa nyuma wa eneo letu linalouzwa Kigamboni Mwasonga lenye ukubwa wa ekari 14 kwa bei ya milioni 350. Pia upande wa nyuma kuna barabara ya TARURA hii. Ndani yake ndio kuna ile nyumba ambayo nimekuonesha, nyumba hiyo hapo hiyo yenye vyumba vitatu, vyumba vyote ni master, sitting room, dining room, toilet public, jiko na store. Alafu pia kuna haya mabanda ng'ombe, pia mwenyewe anafuga ng'ombe. Bei ni milioni 350. Eneo lote lenye ukubwa wa ekari 14 pamoja na hiyo nyumba, bei ni milioni 350, Kigamboni Mwasonga.